Mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga hii leo amevunja kimya chake na kujibu matamshi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwamba hawezi kumuunga mkono kwa mara nyingine kuwania kiti cha urais. Raila amesema kwamba hahitaji uungwaji mkono wa Kalonzo. Tobias Chanji anaarifu.
Be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity.
Ni matamshi haya ya Kalonzo kuhusiana na suala la kumuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga ambayo sasa yanazua mjadala mkali, huku Odinga akisema hahitaji uungwaji huo.
Mimi nina wananchi, si mimi niko na wananchi, mimi niko na wananchi. Mimi nimesema sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza.
Matamshi ya Kalonzo vilevile akipata majibu kutoka kwa wabunge wa ODM ambao ni wandani wa Raila.
For those who perceive in their minds that wao ndo walimbeba Raila Amolo Odinga in the previous elections, kulikuwa kuna candidates kadhaa na kadhaa who were willing to be his running mates. He nominated you. You did not nominate him to become the presidential candidate.
Siasa za chama cha ODM pia hazikuepukika, japo Odinga amedai kuwa hajatangaza rasmi iwapo atawania kiti cha urais kupitia chama hicho. Tayari magavana Hassan Joho na Wycliffe Oparanya wametuma maombi.
Vile nyinyi mnavyojua, Ali Hassan Joho amefanya kazi muhimu sana huko Mombasa. Sasa kipindi chake inaenda kukwisha. Lakini Hassan Joho ni mtu ambaye ana uwezo mwingi na ujuzi mwingi zaidi. Sasa nataka atoke katika ligi ya county aingie katika ligi ya kitaifa.
Watu wanaongea siasa kubwa za kitaifa. And they believe or think they can disregard some of us, even discount some of us. Let me assure you, ile vumbi ya siasa ambaye hujawahi kuona utaona mwaka wa 2022, my friend.
Siasa za urithi wa kiti cha ugavana Mombasa pia zikajitokeza baada ya mfanyabiashara Suleiman Shahbal kujiunga na chama cha ODM tayari kwa mchujo na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir ambaye hakusita kumkosoa Shahbal kwa kukosa msimamo.
Ukisukumwa nje unatafuta nyumba ingine, si ndio hivyo? Lakini mara hii nimerudi nyumbani.
Kila ambaye kwamba aliotoa kauli, hata kuna wengine wakasema kwa kaa na chama yako, leo wanataka kurejea, tunawaambia karibuni.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na seneta wa kaunti ya Elgeyo